Anapokea al-Imamu An-Nasai na vile vile al-Imam Ibn Majah katika sunan zao kutoka kwa Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu, kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama alisema, Allahumma inni uharriju haqqa ad-da'ifaini al-yatimu wal-mar'a. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwa anamuomba Mola wake subhanahu wa ta'ala, akasema katika maneno kama haya ama dua kama hii, Allahumma inni uharriju haqqa ad-da'ifain, ya Rabbi, mimi nambebesha haraj na ithm na makosa yule ambaye kwamba anakiuka haki ya madhaifu wawili. Na kama tunavyojua kuwa dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mujab. Ni wapi hao madhaifu wawili? Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema alyatimu walmar'a, yatima na mwanamke. Naam, ni madhaifu, na yoyote yule ambaye kwamba atataka kutumia udhaifu wao na kuwahisisha unyonge na kuwadhulumu katika haki zao, basi ajue amebebeshwa dhambi kwa dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ili uwe jabari, si mpaka uwe unatishia watu mitaani ama unapiga na kuua nje. Unaweza kuwa jabari ndani ya nyumba yako. Na ndio maana katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Ibn Hibban na vile vile al-Imam At-Tabarani na al-Imam Ahmad, asema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, inna ar-rajula la yuktabu jabbara, na katika riwaya yub'athu ar-rajulu fil jabbarina walaysa indahu illa ahla baitihi. Asema mtu atafufuliwa siku ya Kiyama ni katika majabari na hakuna aliyekuwa karibu na yeye isipokuwa ahli baiti zake, isipokuwa watu wake nyumbani. Ule ujabari wake aliutoa kwa watoto, ule ujabari wake aliutoa kwa mke, hakuupeleka mbali, ulikuwa ndani ya nyumba. Kwa hivyo mtu anaweza kudhulumu haki za wale waliokuwa nyumbani.